Iko ombwe baada ya viongozi wa kiroho, wachungaji na maaskofu kumaliza msiba pale nyumbani, mnapoondoka hamrudi kuangalia wale wajane na yatima, hasa kwenye swala la mirathi. Natoa mwanya kwa ndugu na wengine wakiwa Wakristo kutumia huzuni ya mjane, kutumia huzuni ya watoto wale walioachwa, kutengeneza mchakato wa mirathi ambao mwisho unaenda kudhulumu haki za wajane na yatima.
Bila kujali dini, itikadi au tofauti yoyote, bado Tanzania tutakuwa kisiwa cha amani. Leo Mungu ametupa hizi dini kwa makusudi yake mwenyewe. Tunahitaji tuheshimiane, tupendane ili taifa letu liendelee kuwa na amani.
Mitandao itumike katika kueneza Injili ya Yesu Kristo inayobeba upendo na amani. Mitandao isitumike vibaya kuchochea vurugu, uharibifu wa amani ya nchi yetu. Itafaa sana iwapo mitandao itatumika kufikisha ujumbe wa neno la Mungu, elimu za ujasiriamali, afya, kilimo bora na elimu ya malezi ya familia. Tunaiomba serikali yetu tukufu ikemee vikali na kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika kutumia media kutukana au kudhalilisha kanisa